Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina ni Sheikh Abdallah Ibrahim Ateka, nilikuwa mwenyekiti wa Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini Kenya. Kwa mara nyingine tena tunaweza kutoa rambirambi zetu kwa familia ya wale ambao waliweza kuwapoteza wapendo wao kutokana na haya maandamano ambayo yalikuwa yameanza vizuri kabisa, yalianzishwa vizuri kabisa na kizazi cha sasa ambayo kinajiita Gen Z. Na hatuwezi kuwatoa makosa. Gen Z walikuwa na ujumbe na wakaufikisha na wakafika vizuri. Lakini tunavyoona kwa saa hii, mahala ambapo tunaelekea ni mahala ambapo ni pabaya. Wale ambao waliokuwa wanaongoza Gen Z walikuwa wanaongoza kwa njia nzuri, lakini majambazi sasa wameingilia haya maandamano, kitu ambacho tunaona ni uharibifu wa mali, tena watu ambao hawana hatia, magari zinachomwa, nyumba zinachomwa, watu wanapora maduka na wale waliopora maduka hawana shida yoyote na maandamano hayo, wako wanafanya shughuli zao, lakini wanavamiwa na kupokonywa mali yao kwa njia ambayo tunaona kwamba sio haki, na tunavyojua kwamba hata vile wanavyosema hao vijana ambao wao majambazi ambao waingilia katika maandamano ya Gen Z ya kwamba Ruto must go, tunajua kwamba tuna sheria ya katiba ambayo kama ni kupeleka Ruto nyumbani inabidi tufuate hiyo sheria kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na tunasema kwamba nchi yetu lazima iangalie hiyo mfano, kuangalia nchi zingine ambazo zilikuwa na maandamano kama haya. Tumeona maandamano kama haya Sudani, sasa Sudani haiko tena, Sudani imewaka moto. Fourth, North nini kwa Arabu kule mambo sio mazuri. Libya walitoa Gaddafi, hali ndio hiyo mpaka sasa utulivu hakuna. Walitoa nani Saddam Hussein, mpaka sasa hali ni mbaya. Kwa hivyo nasema kwamba hii nchi ni nchi yetu sisi sote wa Kenya, na sote tumejaliwa kuwa hapa. Tuachane na mambo ukabila na kuchochea mambo ya maandamano na kuharibu mali ya watu ambao hawana hatia yoyote, hasa katika mji wetu wa Mombasa, mji ambao unajulikana kwa amani. Lakini kuanzia jana mambo ambayo tuliyaona yale ilikuwa sio maandamano ya kawaida. Na ajabu kabisa tunaona mtu anajaribu kutetea mali yake na mapolisi wako na wanamwangalia tu, hakuna jambo ambalo anafanya, eh? Mtu anajitetea, watu wanaiba mali yake, magari yanachomwa na maaskari wanaangalia. Sasa hatujui tunaelekea wapi. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba wale ambao wanaendesha maandamano, wale ndugu zetu Gen Z au watoto wetu wale vijana wetu, mabinti zetu, wasimamishe maandamano, wakubali mwito wa rais wa kufanya mazungumzo, ili wazungumze kama kuna mahala ambapo wanaona kwamba hapafanyi sawa, paweze kurekebishwa na nchi yetu izidi kuwa na amani na tuweze kuingiza yale ambayo tulikuwa tunaingiza, biashara inaendelee na kila kitu kiwe sawa sawa. Lakini pia tunaendelea kwa saa hii ni mahala ambapo sasa hapana amani na nchi itakuwa na vurugu na itakuwa hakuna sheria tena katika nchi. Mwisho, napenda kutoa mwito, nilikuwa mwenyekiti wa maimamu Kenya mzima, kuweza kuwaomba maimamu wote Kenya mzima popote walipo, mijini na vijijini, siku ya Ijumaa waweze kuweka dua, hutuba ambazo watakazungumza ziwe ni za kuwahusia watu na vijana waleta amani katika nchi, wazungumzie umuhimu wa kupenda nchi. Tunavyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hubbul watan min al-iman, kupenda nchi yako ni miongoni mwa imani. Kwa hivyo wazungumzie watu na vijana umuhimu wa nini, wa kupenda nchi yao na umuhimu wa amani. Alafu baada ya hapo pia waweze kutoa dua, wasome dua maalum baada ya wakati wa swala ya Ijumaa ya kuombea amani ili nchi yetu iweze kurudi kama kawaida. Lakini kwa saa hii vile tunavyoendelea, hatuelekei mahala ambapo sio sawa kabisa, na mifano iko wazi, na hivi karibuni tutaanza kuzungumzia na kusema kwamba tungelijua, tutaanza kujuta, tutakuwa marefugee kwenda kwa nchi zingine, mambo hali ambayo sisi wenyewe tunataka kuharibu nchi yetu. Rudi katika meza, tuongee, turekebishe panapotakana kurekebishwa, na amani irudi uweko, watu waendeshe biashara kwa njia ambayo bila wasiwasi, ili tuweze kukuza uchumi wetu, la sivyo tutakuwa na kupoteza. Kwa machache mengi, wacha nimkaribishe Sheikh Abu Qatada naye aweze kuzungumzia yale ambayo yuko nayo katika siku ya leo.
Kwa majina najulikana kama Sheikh Abu Qatada. Tumejumuika kwa pamoja kama viongozi wa kidini kukemea maandamano ambayo kwamba tuliyashuhudia siku ya jana katika mji wetu wa Mombasa. Kwa hakika vijana wetu walianza kwa njia nzuri na kila mmoja alikuwa ni mwenye kufurahia mwanzo wao ulivyokuwa na mchakato wao Wa kuonyesha kuwa wanajali nchi yao, lakini sasa hivi imeonyesha wamezidiwa nguvu. Hatusemi ni wao vijana ndio wenye kufanya hivi, lakini kuna wale ambao kwamba wanatumia hayo maandamano ambao kwamba yalianza kwa uzuri, wana take advantage, na tunashuhudia maafa ambao kwamba yametokea, hasa kama siku ya jana vijana wetu kuuliwa ovyo na biashara ya watu kuharibika, na tunasikitika sana hasa kwa mwanabiashara ambaye kwamba mkahawa wake jana ulikuwa ni wenye kuharibiwa na kuporwa na kuharibu mali ya pesa nyingi, na maafisa wa polisi wako wanaangalia. Kwa hakika ni jambo la kusikitisha, na tunatoa ombi rasmi kwa huyu mfanyabiashara alikuwa anajitetea kutokana na majangili kama hawa, na lisilo na budi hubidi kuliko kumwona askari badala ya kuwajibika na kumpatia huyu mwanabiashara haki yake ya kuilinda mali yake, anaonekana anachukua video ama anarekodi incident kama ile. Kwa hivyo tumekutana kwa pamoja kukemea kwa vikali maandamano ambayo kwamba sasa hivi tunashuhudia yamechukua mwelekeo ambao kwamba mwishowe tutakuwa ni wenye kujutia kama nchi yetu kwa jumla, kama Kenya, jambo la kukosa amani. Na nikimuunga mkono mwenyekiti wa CIPK, siku ya Ijumaa Waislamu tutumieni membari zetu kutangaza jambo zima la amani, na vile vile tuweni ni wenye kuombea nchi yetu amani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jambo la kwanza, tunawapongeza Gen Z namna walivyoanza maandamano yao ya amani na mti wa mgongo wa madai yao ambayo ni madai ya Wakenya wote ni ule mswada wa fedha, ndiyo ilikuwa kero kubwa kwa Wakenya wote. Kwa juhudi zao walizozifanya, tunashukuru Mwenyezi Mungu akamwezesha rais kukubali ombi na kuondosha mswada kama huo. Hiyo ni pongezi kwa Gen Z kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini sasa tunawaomba Gen Z kulingana na matokeo yaliyotokea, na wao wenyewe wamekubali na kushuhudia ya kwamba maandamano yao sasa siyo tena ya amani, sababu yamevamiwa na majangili na majambazi ambao kwamba wameleta maafa makubwa sana katika nchi nzima ya Kenya. Tunaeleza wanaohusika na masuala ya sheria kama vile Chief Justice na IG pamoja na waziri wa usalama. Wakenya wana haki ya kikatiba kupata elimu. Wakenya wana haki ya kikatiba kusafiri bila kuzuiliwa. Wakenya wana haki ya kikatiba kufanya biashara. Wakenya wana haki ya kikatiba kulindwa mali yao na serikali. Iwapo leo mahakama imewazuia maofisa wa usalama wasijaribu kuzuia katika maandamano jambo lolote wakitumia silaha, tear gas na magari na mengineo, tunauliza hivi sasa Wakenya hizi nafasi zao za katiba, juzi watoto shule hawakwenda, magari hayakusafiri, biashara zimeporwa, watu wameshindwa kulindwa na polisi kwa hukumu iliyotolewa ya kwamba polisi wasijaribu. Tunawauliza, twataka kuifanya Kenya Haiti? Kila mwenye biashara ajilinde na biashara yake, wazazi wawalinde watoto wao wao wenyewe, wenye kusafiri wajilinde wenyewe na silaha zao. Ile haki ya katiba iko wapi? Kwa nini haki ya katiba ya wananchi ibakie moja tu, kwamba waandamanaji hata kama imevamiwa na majambazi? Na tumefurahi kwamba Gen Z wenyewe wamesema maandamano yao yamevamiwa na majambazi. Tunawaomba Gen Z, mulivyoikomboa Kenya na mswada wa fedha, na sasa tunawaambia iokoeni, ikomboeni Kenya kwa kuzuia maandamano. Mkizuia maandamano, majambazi hawataweza kuvuja na kufanya yale maovu ambayo kwamba wameyafanya. La mwisho, naungana na wenzangu, tuiombee Kenya amani na tutangaze Kila mmoja ya kwamba aombe mtoto wake hivi sasa asimame, asiende wakakosa nafasi tena za kusoma, kusafiri na kadhalika. Tusimamishe maandamano. Nchi yetu ya Kenya hii tunaipenda. Dua kwa Waislamu wote na Wakenya wote. Jumaa hii tuwaomba maimamu katika khutba zungumze amani na maombi kwa taifa letu. Amin.